Homework.
Eh.
Na ni nini na simu saa yote?
We ni nini? Wewe unashinda ni nini unashinda ukiuliza mtoto? Wewe umekaa kwa hiyo simu yako for how long?
Sasa madam.
Wachana na mtoto.
Baba, joli yako. Baba, niko na mchezo nataka tucheze.
Wewe simu yangu ni ya nini unachukua?
Mama, mpe baba hiyo simu yako.
Napatia baba simu yangu afanyie nini?
Mpatie baba simu yako.
Watoto wa siku hizi.
Shika hii yako.
Eh, kumbe huku kuna maneno hivi. Hebu nikae vizuri nianze kuangalia. Ndio maana najifichaga na hii simu kumbe. Okay. Mm. Kodo kodo tu macho hapa na niko hapa na text zako ukichat na mtu wako. Utaniambia ni nini mnaongeleleanga? Jana saa 5 ulikuwa unamwambia nini?
Si huyu ni client.
Client.
Yeah.
Eh, anakutext saa 5.
Alikuwa anataka nimunyolee makazi hapa.
Haya, client wako ndio huyo anasema umtumie dhao. Sawa, client wako ndio anasema umtumie dhao. Ama siku hizi client wanatumianga mtu pesa ama ni wewe unatumia client pesa?
Hapana, alikuwa anataka miti 1,000.
Miti 1,000. Siku hizi kwani unafanyanga kazi ya kuuza miti na sijui?
Eh, Nyamukula. Nyamukula tulikuwa tufike hapa. Na wewe unaambia mama yako anipee simu yake ameweka password, alafu yangu unampatia na nasoma nini ya miti.
Ah, usijaribu kuongelesha mtoto. Please, hebu enda ukae pale ucheze game, achana na huyo anakupigia kelele ya nini.
Mama Liz.
Umenisaidia. Utakula nini? Unataka nikubaie nini leo?
Chips.
Mama Liz, Mama Liz. Wacha tu nikwambie tu ukweli.
Chukua simu yako enda uendelee kuchat na nani hao?
Mama Liz, hatujafikishana hapa.
Unachat na mtu saa 5 ya usiku. Saa 5.
Tunasema Linz na tukakaribu kuongezea kengine. Alafu tena ifike hapa namna gani? Hii ni wrong number.
Wrong number anakuambia ni wrong number hadi umemsave.
Wewe hii ni wrong number? Hii ni wrong number, si huyu ni plumber, si nini?
Wrong number. Wrong, plumber. Plumber anaitisha dhao.
Ni plumber. Alikuwa anaitisha nini miche ya miti 1,000.
Mara miche ya miti 1,000 ni client, sasa ashakuwa plumber. Ama pia kuna plumber mwingine niangalie.
Hapana, kulikuwa na mafuriko.
Ama sio huyo peke yako. Ah, hebu nione.
Unajua Mama Liz, sasa hivi wacha
Mafuriko tena. Simu ndio inafanya unakuwa kichwa ngumu.
Liz, ilikuwa na pesa.
Nigonge, nigonge tena ianguke kwa ni line na kwanga na M-Pesa ama simu.
Ilikuwa na 50,000, ilikuwa ni kutumia uende kwa saluni.
Ah, 50,000 ya nini? Ah, staki.
Sasa umeharibu, siwezi hata fungua simu imeharibika.
Staki. Staki.
Umepasua simu sasa.
Enda utaona unatumia, nitaona unatumiaje huyo client wako pesa.
Kuanzia leo hakuna kutext. Mama Liz, umenimaliza.
Wacha kuona unamtumia aje. Usinipigie kelele hapo unaniharibia mood.